Eyo eyo, inakuwaje bwana? Langu jina naitwa Prince Khan kutoka Singida Plus ya Singida Tanzania. Na hivi leo tuko mitaa fulani hivi ya Road Motel na tumefika hapa kwa ajili ya kufanya interview na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika industry ya muziki kwa upande wa Singida Central Zone. Lakini pia nipende tu kukukumbusha kwamba kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yetu, ingia pale YouTube search Singida Plus, Facebook tunatumia Singida Plus, lakini kule kule Instagram pia tunatumia Singida Plus. Fanya hivyo ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakuwa tuna share au tuna post, ili uweze kuona matukio mbalimbali kadha wa kadha yanahusu burudani, michezo, masuala ya muziki, entertainment na mambo mengine ya kijamii na kadha wa kadha. Nakumbusha tena, langu jina naitwa Prince Khan na behind the camera smart brother super duper producer anaitwa Willy Chambua. Na hivi leo basi tuko hapa ndani ya Rode Motel kama nilivyokuambia, na tuko na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye masuala ya mziki upande wa Singida na kanda nzima ya kati, na usi mwingine anaitwa Sahil Music. Bwana, inakuwaje bro?
Yo, kama kawa.
Mambo ni vipi?
Mambo ni good.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Labda kwa mtu ambaye hakufahamu basi ungejitambulisha tu kwa sekunde kadhaa, mtu ambaye hakufahamu akusikie.
Mi sina kipato cha kusema nitakupa gari, kidogo nilicho nacho werizika baby, usijali, mwenzako tantoa roho yangu, ukijagawa hilo penzi langu, utanifanya nipate tabu, nikakukose ikala kwangu. Eyo, naitwa Sahil Music aka Terminator, ni msanii, ni producer, ya, pia ni dancer hivyo.
Sasa tuanzie hapo hapo, yani kabla hatujaenda mbali sana. Ni wasanii wachache sana ambao wanaweza kumaintain kufanya kazi mbili au tatu kwa wakati mmoja, hasa zote zikiwa zinajihusisha na masuala ya mziki. Kwa mfano nikizungumzia, ukiwa producer unaitwa Terminator, ukiwa msanii unaitwa Sahil Music. Unawezaje kumaintain hizi kazi zote mbili kwa wakati mmoja, kazi ya producer na kazi ya usanii? Imekuwa ni kitu ambacho hata maproducer wakubwa wamekuwa wakifeli sana kushindwa kumaintain hivyo vitu viwili. Kama ambavyo tunaona kuna kina Bob Junior ni producer na ni msanii, lakini uliona ikafika stage naye akawa amebezi sana upande mmoja upande mmoja, na kama vile unapwaya na nini, wote wakina Stukizo wakina nani. We hii kwako unawezaje kumaintain kufanya hizi shughuli mbili kwa wakati mmoja?
Cha kwanza kabisa mimi ni musician. Kwa hiyo nikisema Sahil Music inamaanisha ni complete music. Yeah, so naweza kumaintain vitu vyote kwa vile napenda kuimba, napenda kuandika, napenda kupiga biti, napenda kucheza, napenda yani music, yani napenda music. Kwa napo produce kitu anajisikia yani ana feel yani napo produce na napoimba anasikia ni fresh kinoma. So ni talent ambayo nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naweza kumaintain vitu vyote. Kwenye producer naitwa Terminator, na ile Terminator yani ilikuwa ni kama AKA fulani hivi, ilikuwa ni ko na yani sikutegemea kama lingekuja kuwa jina kubwa zaidi. Kwa hiyo nilitumia kama AKA ili yani sikupenda watu wajue kama na produce. Mwingine mtu anaweza kuona huyu msanii ataniproducia nyimbo ataniharibia bwana, kwa vile naye anaimba, kwa haja nitengenezee nyimbo. Kwa hiyo nikawa natumia jina tofauti, mtu akisikiliza nikisema Sahili angesema Sahili hawezi kutengeneza kitu kama hichi. Kwa hiyo nikaja kitofauti. Yeah, hivyo.
Na Sahil Terminator, hapo umetuambia Terminator ilikuja kama AKA na sasa hivi AKA imekuja kuwa ni brand sasa kwa upande wa kuproduce ngoma. Na vipi kuhusiana na jina la Sahil Music? Sahil ni jina lako kabisa ambalo ndo lipo, ambalo labda ulipewa na wazazi, au na lenyewe lilianziaje anziaje mpaka kufikia hapo?
Cha kwanza kabisa mimi jina langu lile real naitwa Samuel Paulo Jumanne. Kwa Sahili ilitokana nilibadilisha dini kutokana na yani kuna mazingira ambayo yalifanya mpaka tukabadilisha dini mimi na mama yangu. So kati nabadilisha dini jina Sahili nilipewa na maza yani. Kwa akaniambia bwana inabidi uitwe Sahili, mpaka ni kuna vitambulisho vingine ambavyo nimenani Sahili. Kwa ni kitambo, so ndo jina hilo yani ndo mpaka sasa nikaona kwenye usanii nijiite, siwezi kujiita Sam. Nilikuwa najitaka Sam Boy kipindi hicho na chana. Mimi nilikuwa bwana hip hop. Kwa nilikuwa najitaka Sam Boy. Yani kwa vile kuna Sahili.
Samboy halikupi ile ladha ambayo unaitaka.
Kwa vile mimi nilikuwa nikaanza kuimba, kwa nilivyoanza kuimba Samboy, eti Samboy on stage, no. Nikaona bora nitumie tu saili jina really. Ya hivyo.
Na kila mtu ana historia kwenye masuala ya usanii. Kila mtu ana historia kuanzia alipotoka. Hata kwa mfano kwenye masuala ya mpira, kila mtu anakuwa na role model wake. Kuna kitu ambacho kilimvutia mpaka akatamani naye kuwa mchezaji mpira, akatamani kucheza mpira kama fulani, kama fulani, kama fulani. Na hata kwenye msanii, kwenye swala la uimbaji, swala la usanii, ni kitu ambacho hakipingiki kwamba kila mtu anakuwa na ule mtu ambaye kwamba mimi fulani ndo alinivutia kufanya mziki na natamani kufika level ambayo amefika yeye au hivi na hivi na hivi. Wewe ni kitu gani ambacho kwanza kilikuvutia mpaka ukaupenda mziki na ukatamani kuanza kuingia kwenye career ya music?
Cha kwanza kabisa ni mimi kabla yani ya kwanza kuimba Bongo Flava, mimi nilikuwa naimba gospel. Sema church, kutokana na mazingira pale church, yani ilikuwa kwanza mimi nilikuwa nikishika keyboard hivi, kuna mtu ambaye alikuwa tunapiga naye kanisa hili, kanisa moja. Kwa mimi nikishika keyboard hivi, jamaa anakuja pale, kama hataki mimi ni nani, nipige keyboard pale. Kwa hiyo nikawa najisikia ni vibaya hivyo. Maisha yakatokea nini, mama zangu na babangu akatengana kipindi nasoma, yani niko form 3 kitu kama hicho. Sio form 3, form la saba 2013. Kwa walivyotengana pale ndo mimi mama akanichukua tukawa tunaishi naye. Wadogo zangu akabaki na mzee, ila alikuwa anaenda kwa maza nini, ila mimi mama yangu ndo alinichukua tukawa tunaishi naye pale. Ya, tukatokea hivyo tukabadilisha dini, yani Ukristo, mama mimi ndo kafanya mpaka nikabadilisha dini. Kwa hivyo tukachana Ukristo. Nikaanza mimi muziki nilikuwa napenda kitambo kwa sababu babangu mimi alikuwa anapenda kusikiliza muziki na yani ni mwandishi pia anapenda muziki. Yaani kwetu wote ni tunapenda muziki. So nikaanza kupenda muziki. Yaani kitambo Jingo Beli, zile nyimbo za kipindi kile zile. Kwa Christmas ikifika nasikia yani napenda, najikuta napenda tu muziki yani. Kwa imetokea hivyo nikaanza yani msanii ambaye alifanya mpaka mimi nikaanza ku yani nikapenda muziki wa Bongo Flava ni Diamond Platnumz. Kwa ile nyimbo yake zile nenda kamwambie sijui Mbagala, zile nyimbo nilikuwa nikisikiliza hivi. Kwanza nilikuwa naimba ni shuleni ukuta tumekaa hivi tunaimba cover. Kwa watu wanaambia, mwanangu mbona kama una kitu man. Nikawa naona hivyo hivyo naimba cover cover. Nikaanza kucheza na mpira, nikaachana mambo ya music, ila Mungu kumbe kitu akiplan, ameplan. So nikajikuta tu mwenyewe nikaanza kipindi nacheza mpira nilikuwa naumiaga nyonga, maza ananilaumu, achana mpira sijui nini. Hivyo nikaacha mpira, nikaanza kupenda muziki. Ya, kwa na historia ndefu naweza nikaongea hapa tusimalize cause yani kuna
Na sasa hivi kuna vitu viwili kwenye mziki na pia ni hata kwenye mpira pia hivyo hivyo, na sio mziki na mpira tu peke yake, bali kuna kwenye career zozote ambazo zinahusiana na masuala ya kimichezo na burudani, kuna kipaji na jitihada. Kuna mtu anafanya mziki kipaji na kuna mtu anafanya mziki ile jitihada. Umenielewa? Tunaposema mziki kipaji, unafahamu kwamba kuna watu ambao unaona kabisa hata akiimba unajua huyu ni kipaji, yani pure talent ile. Alafu kuna watu ambao wanafanya mziki kama ile jitihada, kama kazi, kama nini, umeona? Sasa wewe uko upande gani? Unakubali sana kwa upande wa wale watu ambao wanafanya mziki kama kipaji tu, wanafanya ile hivi hivi, na au unakubali watu ambao wanafanya mziki jitihada, wanaweka nguvu zao zote pale na nini kufanya kama kazi kama kazi?
Ya kwanza mimi yani mziki, kwanza mziki mzuri ni kipaji. Mziki yani kwanza ukisikiza flavor unaona da kweli huu mziki kipaji, ila jitihada pia inategemeana na mtu mwenyewe yani anavyofanya yani jitihada. So kwa ila mimi ninachopenda ni mziki kipaji, yani talent ya mtu ukisikiza unakisikiza kitu real. Yeah.
Na kuna watu ambao wanaamini tu katika kipaji peke yake, yani kwamba haamini katika kuwekeza jitihada zake kwenye kipaji ambacho alichonacho. Kwa mfano, unaweza kuta mtu anaimba mziki anakuambia, mimi nina kipaji tu, lakini sasa kile kipaji chochote, yani anakuwa hashughulishi kile kipaji chake kuweza kikamsaidia kufika mbali. Yani anabweteka tu kwamba kwa vile mimi tayari nina kipaji basi au wengine wataimba watafanya, mimi nikija hata nikiimba ngoma moja kwa sababu nina kipaji nitatoboa na nini na vitu kama hivyo hapo. Una kitu gani cha kuambia watu ambao wanategemea tu kwenye kipaji peke yake alafu wanashindwa kuwekeza jitihada katika kipaji chao?
Yaani cha kwanza kabisa cha kuwashauri kwanza, huyo mtu yani ukiona unaweza kuwa na kipaji pia afu ukarizika ukajiona mimi sina talent. Mungu naye yani hawezi kunini kufungua ni milango. Kwa hiyo jitihada pia zina nani zina support, yani zinafaa, yani kama una kipaji afu una jitihada unatoboa, ila ukiwa una kipaji unasema mimi na kipaji afu unakaa kizembe, yani utaishia kuwa na kipaji afu utaishia hivyo hivyo.
Kwa Singida hapa umeshafanya mambo makubwa mengi tu, sio na nyimbo zako tayari zimeshasikika sehemu kubwa na zimevuka mpaka mipaka ya Singida kwa hivi sasa. Una plani gani sasa za kusema kwamba kutoka kuanzia hapa ulipo kwenda mbele zaidi?
Mi plan yangu kwanza ni mi wana Singida kwanza wamenikubali, wanapenda mziki wangu, comment nakutana nazo tofauti. Yeah, so mi plan zangu nilikuwa nataka nifike mbele. Sema kinachonifelisha mi sina management yote ya kunishika mkono, kwa hiyo najipush mimi kama mimi. Tungekuwa kuna management ya kukusupport, kukusogeza from one stage to another, so inakuwa ni bless sana, lakini mi na imani yani nitafika mbele na nitatoboa pia.
Wakati umeanza kuproduce ngoma zako kama Terminator, kuna kuwa na ile misemo au maneno kwa baadhi ya watu, wasanii pamoja na watu wengine kadha wa kadha kwamba maproducer waga wanajipendelea sana kwenye beat za ngoma zao yani. Yaani kwamba akiwa na produce ngoma yake alafu akiproduce na ngoma ya mtu mwingine, upande wa ngoma yake unakuwa ni kama vile amejipendelea fulani hivi. Hii kwako wewe imekaaje?
Yaani cha kwanza, yani msanii anatakiwa na chemistry na producer. Yaani akiwa na chemistry, yani wanaweza kutengeneza kitu kizuri, lakini hivi producer, kwa nini producer anajipendelea? Ni mimi napiga feeling kitu nacho kihisi, yani naona kabisa hichi nikikipiga hapa, nikiimba hapa, nikiweka kitu fulani hapa, kitu kitatoka hivi. Kwa hiyo unakuta msanii akija kufanya kazi anakuwa yani ana future yani, yani ana sikio la muziki tuseme, ana chemistry na producer. Kwa hiyo unakuta anatengeneza kitu cha kawaida, na hamnaga producer ambaye anapenda kutengeneza kazi mbovu. Producer anapenda msanii akija aimbe nyimbo, yani hadi ikitoka pale kweli da, oh umetengenezea wapi kwa fulani, kazi nzuri, sio umetengenezea kazi kwa fulani afu kazi loko. Ila mimi niko mimi sipendi nitoe nyimbo mbaya yani kama mi producer. Mimi napenda nirekodi msanii, kiondoka kitu anasikiliza kesho ananiambia da mwanangu, hii nyimbo leo nirekodia mwanangu, beat imetulia iko hivi ya. Mimi ndo napenda hivyo, ila msanii akija kurekodi afu baadaye anaanza kuambia da mwanangu da, mbona hapa hivi ilikaa hivi, hapo unakuwa producer umezingua. Ila mimi napendaga kwanza nikitaka kutoa kazi naambia nimsikiliza mwanangu, kama kuna kitu cha kuongezea tu nini tuna share, yani tunashirikiana. Kwa hivyo.
Na katika nyimbo zako zote ambazo uliwahi kuandika, kuna nyimbo zote ambazo zinagusa uhalisia wa maisha yako labda ambayo uliwahi kupitia au kitu ambacho ulipitia katika current situation ulionayo na ukatokea kuandika nyimbo hiyo, na kama ipo je ni nyimbo gani?
Cha kwanza kabisa nyimbo ambaye yani nilimbaga kwa yani kwa iligusa maisha yangu ni ile Asante Baba. Maana ni kuna changamoto ambayo tulipitia mimi na bi mkubwa, kama kupelekwa nani mahakamani, yani from nothing tukaona kwamba wana nani tunajenga nini mwenye nyumba ile wakati tumepanga, akabidi atafute kikwazo tu ili tupeleke kwamba tumemtukana na tuja, yani mimi na mamangu kwamba tumemtukana. Afu hiyo kesi, ila Mungu mwema nani tukawa naenda mahakamani hivyo na huzuria, lakini hivi yule mbaba alitoa hela, ni inaonekana akatoa kibunda kwa yule nani yule hakimu akatuambia bwana hapa hamna kesi yoyote, nyinyi njoeni tu, mimi nitakuwa na mja afu baadaye hivyo. Kwa hiyo ni changamoto hiyo nyimbo ndo nilimbaga ni kutokana na maisha yale. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu nimetoka nini ya hivyo. Na nyimbo nyingine pia ambayo nilimba kitu ambacho kiliniumaga na kukumbuka ile nyimbo nilimbiaga mpenzi wangu kwa jina na muhifadhi, kwa aliondoka ni simu akapoteza mawasiliano na nika nitarudi mpaka leo
Ile ngoma inaitwa Nitarudi.
Nakukumbuka. Hiyo nyimbo nimerekodi hiyo.
Kwa hiyo kumbe ile ngoma ilikuwa na uhalisia pia kwenye masuala yako ya kimahusiano na
Ya, yani nilimba ni nilirekodi mara mbili, nilirekodi kwanza Ghetto Studio, ikawa low quality, ikabidi niende bash pale kia na jodo nini, karudia pale ikawa quality. Kwa hiyo ya hivyo hiyo nyimbo ilinigusaga, yani nilimba kitu ambacho really.
Na huyo mpenzi wako mpaka leo bado mawasiliano hayajapatikana au mlishapata mawasiliano?
Yaani sijawahi kumuona mpaka dakika hii hata WhatsApp wala yani hivyo.
Nikajua utanipenda daima, hautonitenda. Haya mapenzi mwana kwenda anabomoa pale napojenga vibaya. Nakukumbuka, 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 mimi nakukumbuka.
Kwa hiyo alipakia mtumbwi wa vibwengo kwamba uvushi mtu akaondoka mazima.
Hapana, yani ilikuwa kuna changamoto ambazo zilifanya tu aondoke kwa familia yao, yani sio kwamba yani tunapendana pia, yani sio kwamba alikuwa anipendi wala ile hivi, kulikuwa kuna vikwazo fulani tu vilitokea ikabidi aende. Kwa hiyo akaniambia tarudi yeye mpaka leo brother.
Okay, na kipindi hilo ulitoa ngoma mbili mfululizo ambayo ilikuwa hiyo Nakukumbuka na Kampira Mpira. Na Kampira Mpira ni ngoma ambayo umefanya remix mara mbili. Ulifanya remix ya kwanza na ulifanya na King Charlie. Ile si ndio ilikuwa original version. Ilikuwa
Kuna ile kuna Kode tulimbaga na Kode sema ikawa demo. Na kuna HK alituaga hela bwana wewe sasa hili kuna hela hii hapa mimi nimeelewa nyimbo kuna kushirikisha. Na mimi nikaona sio mbaya kwa kuwa hivyo nikaona ni bless tu.
Sema hiyo ya Kode haikutoka.
Ya haijatokaga ila ipo tusharekodi.
Kwa hiyo original hii nazungumzia ambazo zimetoka, original version ndio ulifanya na Charlie Pro. Alafu remix ya kwanza ulifanya na HK. Alafu remix ya pili ukafanya na Jozi. Sasa ndio nilikuwa nataka nije huko huko kwamba ni kwamba ile remix ya kwanza ulifanya ukaona labda bado haijakidhi matakwa yako, ndio ukaamua kufanya tena remix na Jozi. Lakini hapo na tayari ni kama vile umeshajibu uliposema kwamba HK alikutafuta akwambia amependa ile ngoma na nini.
Ngoja kwanza. Yaani hapo kwenye hii nyimbo ya Kampira Mpira mimi sijawahi kumtafuta mtu niambie bwana brother mimi na nyimbo yangu hivi nataka nifanye hivi, ila mi HK alinicheki, Kode naye aliniambia mwanangu mimi nyimbo nimeielewa. Jozi pia alinicheki kaniambia mwanangu hii nyimbo yako mbona nakuona una perform afu haiko hata YouTube nini, naomba tufanye kitu tujaribu ya kuipush hivyo. Mimi nika bless pia tukafanya kazi, ndo hivyo ikaenda, inshallah hata ukaipokea.
Okay. Na labda kitu kingine kwa Singida hapa, wasanii wengi wanafanya vizuri. Ukiambia utaje top 3 yako ya wasanii ambao kwako wewe unakubali na unakubali jitihada zao, unakubali kazi wanaoifanya, labda kwa top 3 yako tukianzia na namba 3, namba 2 mpaka namba 1 utaipanga vipi?
Kwanza Singida na wasanii wengi wanajitahidi, wanafanya kazi zinaonekana, ila top 3 yangu yani ngoja. Kuna Jozi. Jozi ni msanii mzuri na ni msanii ambaye ana represent Singida. Kuna wengi wapo wasanii, kuna Duli Stone ya na represent fresh. Kwa kuna nani tena, wasanii ni wengi, kuna kina nani, ngoja. Ngoja kwanza. Kuna Niaze Shaina, ya wasanii hivyo, wasanii ni wengi, so wanafanya kazi nzuri hivyo. Singida tuna talent.
Nakubali. Na Jozi, HK pamoja na Kode wote hao walikutafuta kuweza walikubali ngoma yako na wakatamani kufanya remix ya ngoma yako ya Kampira Mpira. Je, wewe ulishawahi kusikiliza labda ngoma gani ya msanii gani na ukatamani kwamba hapa ningeweka sauti yangu hata kwenye remix ngoma ingekuwa kali zaidi?
Msanii hapa Singida. Ngoja. Kuna nani ngoja. Sema nyimbo kali za wasanii, yani kuna nyimbo mtu unasikiliza unasema na baba mwangu ningepita hapa verse hapa niko unyamwezi. Kuna nyimbo ya nani Jozi. Jozi ana nyimbo kali, kwa hiyo nyimbo zake nyingi mimi nakubali, yani akiachia kazi la unaona kweli msanii anaimba. So wasanii ni wengi, sema kinyumbani nyumbani mimi sijawahi
Yani kwa mfano kama Jozi alielewa Kampira Mpira akakucheki, bwana natamani tufanye kitu. HK vile vile, Kode vile vile. Sasa kama jinsi ambavyo wao walielewa ngoma yako wakatamani kufanya remix na wewe kupita katika ngoma yako, kwa upande wako ni ngoma gani ambayo Ya msanii mwingine wa hapa Singida ambayo uliona kabisa da, hii ngoma kali, natamani hata ningeweka na mimi hata verse yangu kwenye hii ngoma, au ningepita tu hata kwenye chorus au kwenye au tungefanya hata remix hivyo yani. Ngoma gani ya msanii gani?
Hapa Singida ni kwa msanii ambaye kuna nyimbo ambayo haijatoka. Ni ya Jozi pia. Mtu la Vidavi, ile nyimbo hey, kali kinoma. Kwa hiyo nilitamani hata nje nimwambie wa brother hapa tunaweza tukafanya kitu akiachia. Ya hivyo hizo nyingine zote nyimbo kali nasikiliza naona da hapa ningepita hapa ninge kwa hivyo za wasanii wengi nakubali yani. Lakini kuna nyimbo ya Jozi ambaye haijatoka hiyo ndo
Amefanyia kwako Terminator au amefanya sehemu nyingine?
Hajafanyia studio kwangu, karekodi sijui kwa nani, Gopa kitu kama hicho. Yeah.
Gopa Beats.
Yeah.
Okay, na labda kitu kingine, kwa sasa hivi umeachia ngoma yako mpya ambayo imepanda leo kama sikosei. Inaitwa Pombe. Ni ngoma fulani ambayo ina mahadhi ya kubang bang sana hiyo. Umeona? Kwa yani ni ngoma ambayo ina mahadhi fulani hivi ya kubang bang. Labda ile idea, beat na nini, nimepata nafasi ya kuisikiliza ile ngoma, lakini kwa jinsi ambavyo nimeisikiliza naona kama ni ngoma fulani hivi ambayo sio ngoma, yani mtu akikaa akisikiliza akiambia bwana ni msanii wa Singida, beat imepigwa hapa hapa, kila kitu hapa hapa, mtu anaweza asiamini yani. Ni ngoma fulani ambayo limekaa kubang bang fulani, mahadhi ya kubang, ni kitu ambacho uliproduce mwenyewe au
Ile ngoma kwanza hiyo ni bonus track nimeiachia. Hiyo nyimbo nilitumiwa beat na Mlamo Beats. Kwa alinitumia beat akaniambia mdogo wangu unaweza kufanya kitu hapa, kuna dundo liko hivi. Ya mimi nikarekodi kama utani tu, nikaona pombe. Akaniambia kuna mbona idea inakuja, nikajaribu kurekodi pale. Ya ngoma ikakaa mkao. Na watu baadhi watu nikawasikilizisha, wakaniambia mbona hii nyimbo hii ya kwenda hii. Nikasema hii nyimbo naiachia siku muda. Kwa hiyo na nimetumia wasanii wakubwa, maproducer wakubwa ambao najuana nao, wame appreciate ya hivyo. Ila mimi sikuhusika kwenye beat, ila nimefanya mixing ya na nimejirekodi mwenyewe, kila kitu nimemaliza mwenyewe, ila beat sijapiga mimi.
Ngoma ni kali, ndio maana nikasema ni mtu akisikiliza kwa haraka haraka hawezi akaamini kwamba kitu kimetoka Singida hapa. Hapana, umeproduce mwenyewe, umefanya kila kitu, umeimba na nini na vitu kama hivyo hapo. Nimekuuliza kuhusu top 3 ya wasanii wako kwa upande wa Singida. Jana nilikuwa nasikiliza interview ya Baba Diamond. Alikuwa anafanya interview na media fulani, akaambiwa ataje wa top 3 ya wasanii wake, akasema watatu ni Alikiba, wa pili Harmonize, wa kwanza Diamond. Kwa upande wako ukiambiwa utaje top 3 ya wasanii wako wanaofanya mziki kwa upande wa Tanzania, sasa tutoke kwa Singida, utaiweka vipi? Nani watatu, nani unampa nafasi ya pili, nani unampa nafasi ya kwanza?
Iko wazi yani, Manifesto Fall ni Mondi namba 1, afu kuna Harmonize, afu Alikiba. Ya hivyo.
Upishani sana na Baba Diamond.
Eka Harmonize iko yeye ndio iko wazi.
Okay, sasa ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye kazi wa nje ya Singida? Yaani kwamba anatamani kufanya collab na msanii fulani. Ikitokea hiyo nafasi.
Kwa sasa hivi yani natamani nifanye kazi na Mario, ya kuna Baddest Diamond hivyo. Kwa kuna kina Dayo, kina Lord Music, kina Platform, wasanii ni wengi ambao naona wanajua, natamani nifanye nao kazi. Yeah.
Na msanii gani ambaye unatamani hata ukiambiwa uproduce ngoma moja kwa, ukipewa chance ya kuproduce ngoma kwa msanii mmoja, ukiwa sasa kama producer Terminator, utatamani kuproduce ngoma kwa msanii gani?
Diamond Platnumz, Simba. Uhakika.
Uhakika kabisa kitatoka kitu chenyewe.
Yeye mwenyewe hata amini. Kwanza aniambie tu mpiga beat tu afu akae nje kama nusu saa hivi afu aje asikie kitu. Hata amini.
Na ikitokea nafasi labda ya kusainiwa lebo yoyote, labda Konde Gang, Kings Music au Wasafi, utapenda kusainiwa lebo gani?
Hapo mi lebo zote nakubali, yani lebo yote, maana lebo zote ni kubwa. Ya, unaweza kufanya kitu kwenye lebo yote. Kwa hiyo mimi nikisainiwa Wasafi, Konde Gang, King Music, ya na imani nitafika, ya so level nini lebo yoyote.
Okay. Na ikitokea chance, labda imetokea chance ya nafasi ya kusainiwa kama msanii na imetokea nafasi ya kusainiwa kama producer, utachagua ipi?
Kwa sababu wamemtaka Style Music, Yani kwa maana itakuwa ni complete. Maana nikishakuwa msanii, yani mimi nyimbo zangu huwa najiproducia mwenyewe, naamka napiga yani feeling zangu. Kwa hiyo yani hapo itakuwa ni producer na pia msanii. Yeah, naenda kama Sahili Music, yani kote ni producer msanii.
Kwa nini sasa hivi umekuwa sio mtu wa kufanya collab nyingi sana kama jinsi ambavyo ulikuwa unafanya kipindi cha mwanzo?
Cha kwanza mimi sasa hivi nimejijua mimi ni msanii, yani ni level gani kwa sasa hivi, yani ni msanii mkubwa. So kuna collab ambazo nimezipunguza, na kipindi kile nilikuwa najitafuta nitengeneze jina, nikisikika huku na huku na huku naweza nika nini nikapaa. Kwa hiyo sasa hivi nimebidi ni stop, na sasa hivi kiwango kimeongezeka na level yani niko juu. Ya, kwa hiyo yani nimebidi ni stop kwanza kurekodi rekodi collab za ovyo.
Okay. Mapenzi na kazi ni vitu ambavyo wengi wanashindwa kwenda navyo kwa wakati mmoja. Sasa hivi tumeona wasanii wengi wanafanya hiyo kazi na mapenzi wanachanganya kwa wakati mmoja. Tunaona Billnass na Nandy, tunaona wakina Whozu na Wema Sepetu, tunaona wakina Meja Kunta na akina Capuchino Tunda, tunaona yani kuna couples nyingi ambazo zimetokea ambazo zimezalishwa au zimezaliwa au zimeanzishwa, zimefufuliwa kutoka kwenye kazi. Yaani kwamba wamekutana kazini ndo mapenzi yakazaliwa yakaanza kwenda mapenzi na kazi. Na watu wengi wanaamini kwamba mapenzi na kazi ni vitu ambavyo haviendani pamoja. Either utazidisha mapenzi usahau kazi, au utazidisha kazi mapenzi huku ya dorore. Na ndio maana hata mahusiano mengi yamekuwa yakivunjika hivyo, kwamba mtu akiendekeza sana mapenzi akasahau kazi, kazi inakufa. Akiconcentrate sana kwenye kazi, unakuta huku mapenzi nayo yanakuwa na changamoto kadha wa kadha. Kwako hii wewe imekaaje? Unaamini kwamba mapenzi na kazi haviendani pamoja, au labda hawa ambao wameweza kuenda na mapenzi pamoja na kazi kama kina Billnass na Nandy, wewe kwako unaamini vipi?
Mapenzi na kazi vinaweza kuendana kutokana na wewe unaweza kumaintain vipi yani. Kwa ukiweza kumaintain kazi na mapenzi vinaenda, ila mimi kwa mimi yani mimi sasa hivi nataka nifanye kwanza kazi. Afu baadaye nikirelax mapenzi na kazi hivyo. Ila kwa sasa hivi mimi nafanya kazi kwanza. Mapenzi nime stop.
Maanisha kwamba uko single.
Single boy kama hivyo.
Kwa hiyo ile ngoma ya single nayo inazungumzia current situation ya mapenzi yako kwa sasa.
Hata pombe hii hapo yani unaambiwaje yani kwanza nipo single, niacheni nilewe, yani niko single. Nalewa, nafanya kazi hivyo. Pombe.
Haya, hapo hapo kwenye kulewa nako.
Sio kwamba ndo nimeimba pombe kwamba nakunywa pombe, hapana, nimeimba hiyo ni vibe. Kwa hiyo ukiwa single kwanza utakuwa yani hivyo.
Okay. Kuna baadhi ya wasanii ambao wanashindwa kufanya kazi kwa sababu ya kuendekeza vilevi, pombe, mihadarati na nini na vitu vingine. Lakini pia utakuta hata kwa ukitembea kwa mfano kwenye hizi club zetu au sehemu zetu za starehe kwa hapa Singida, unaweza ukamkuta msanii amewaka yani mpaka inakuwa sasa ni kama aibu fulani hivi. Umeona, inakuwa ni too much, yani msanii amewaka mpaka haelewi yani. Yani haelewi, na unaweza kukuta pia yuko kuwaka kwenye amewaka kwa ofa. Umeona? Sasa wewe unazungumziaje leo, una kitu gani cha kuwashauri wasanii ambao wameanza kufanya vizuri kwenye industry lakini wanapotea? Na ukiona moja kati ya sababu ambazo zinafanya kupotea, moja hapo ni kutumia vilevi too much. Yani mpaka inakuwa sasa, kwa sababu msanii ni brand, inabidi ulinde brand yako. Sasa unavyokuwa unaenda sehemu za starehe alafu unakuwa umewaka sana na nini na vitu kama hivyo, unakuwa unashusha brand. Kwa kuja kuipandisha tena brand inakuwa ni kipengele. Una kitu gani cha kuambia wasanii wa design hii?
Msanii kama ukiona huwezi pombe, huwezi midarati hiyo sijui nini, unaachana nayo. Yani kwa hiyo yani mimi ninachowaambia ni kwanza pombe, msanii ukiwa unakunywa pombe ukiwa mlevi, yani unashusha brand kwanza, unaonekana huyu si mlevi tu. Lakini ukijitambua unafanya nini, pombe unakunywa tu ile kisport, umerelax, sio ulewe ile unazima mpaka na kuzima, wewe inakuwa uongo. Msanii utakuwa kwanza ujibrand, ujikubali, afu usiendekeze sana starehe, pombe hizi sio poa. Na kwanza unaharibu sauti.
Lakini pia kitu kingine hapo hapo kwenye msanii ni brand. Kama unavyoona umesema una muadmire sana Diamond. Diamond ni mtu ambaye sio mtu wa kuonekana onekana sana public, yani Labda hizo sehemu za starehe mara kwa mara na nini. Ni mtu ambaye anapenda sana kujifungia studio, anapiga kazi zake na nini. Ukija kumuona mahali, yani ni kwenye matukio yale machache machache, na mengi yanakuwa ni matukio ambayo yanamuingizia fedha. Lakini kwa hapa Singida pia naweza nikasema moja kati ya kitu ambacho kinafanya wasanii waonekane wa kawaida, ukiachilia mbali pombe, ni ile msanii kuwa anaonekana mara kwa mara. Yaani msanii anaweza kaa kila weekend yuko klabu, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatano, sijui kwenye nini, kwenye nini, kwenye nini. Huoni kama ile inapunguza ile hamu kwa mashabiki, kwa sababu wanaona labda kwa vile msanii tunamuona kila kukicha?
Hiyo hapo nimeiona hiyo, yani kuonekana onekana sana inakuwa inakushushia brand pia. Kwa msanii utakuwa ni kama yani hauonekani, hutakiwi kuonekana onekana ovyo, unajishushia brand. Yeah.
Unaamini kiki zinakuza industry ya mziki au zinaharibu industry ya mziki?
Kiki yani sometimes zinaweza zikakuza industry, lakini pia kiki ni mbaya, inaweza ikakushusha, ni kutokana na kiki yenyewe unayokuja nayo. Kwa hiyo kiki sometimes inainua industry, sometimes inadropisha. So kutokana na kiki.
Sasa hivi kumekuwa na kiki nyingi ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa za dada zetu hawa. Anaweza akawa sio msanii labda, lakini pia anaweza akawa msanii au hata hivyo, lakini wamekuwa wameendekeza kiki fulani hivi ambazo zina sometimes zinakuwa zinapotosha, sometimes zinafanyaje, na sometimes pia zinakuwa zinakera. Kwa upande wako wewe unazungumzia vipi kiki za aina hii kwa wasanii aidha wa kike au wa kiume?
Kiki yani kama unataka kufanya kiki, yani andaa kitu ambacho unaona kabisa hichi hata kikibuma kiwezi kukushushia wewe brand. Kwa hiyo unaweza kiki kawa kiki paka ikazidi, afu baadaye unaanza kudharaulika sasa. Yani unazidisha zile kiki. Kwa hiyo yani kiki sometimes sio nzuri.
Labda watu wakitaka kukupata sasa wanakupataje Sahil kama Sahil, wakitaka kufanya kazi na wewe, au mtu akitaka kuja kurekodi kwenye studio yako, au labda akitaka kukualika kwenye event yake anatamani kuja uwewe ukafanya performance na nini, anakupata vipi labda kupitia labda mitandao ya kijamii na nini na nini?
Mimi napatikana Instagram Sahil Music TZ, WhatsApp pia na namba zangu 0652 48 21 16. Ukinicheki tu tunafanya kazi. YouTube pia kazi zangu ziko zote pale YouTube nilizo zi release. Unaweza kucheki pale uka like, uka comment, uka subscribe. Ya hivyo. Patikana Kibaoni, yani Singida.
Una kitu gani cha kumalizia tufunge interview hii kwa mashabiki au kwa watu ambao wanakusikiliza na kukutazama, wanaofuatilia Sahil kama Sahil, una kitu gani cha kuwaambia katika kumalizia interview yetu ya siku ya leo?
Kwanza napenda mashabiki zangu wote wanaosupport kazi zangu. Mimi sasa hivi nimechea nyimbo inaitwa Pombe. Ya, niko na madansa mwenyewe, niko na dance kama utaamini naweza tukaenda tukanini tukadansi mkaona. Ya, kwa watu wapokee kazi iko YouTube pale. Soon inshallah Mungu akibless taachia video dance na video official. So naomba watu wa support muziki wa Singida. Ya.
Okay, huyo ndo Sahil Music kutoka hapa Road Motel, na amesema pia ameachia ngoma yake ambayo inaitwa Pombe. Lakini pia mbali na kuwa msanii ni producer, na mbali na kuwa producer pia ana dance. So tunaweza tukapata kionjo kifupi hapa, atakuwekea ka clip kidogo kifupi tu akiwa wana dance hiyo ngoma mpya ya Pombe. Lakini pia unaweza kumpata kupitia mitandao yake ya kijamii kama alivyosema Sahil Music, na namba zake za WhatsApp pia amekupatia. Langu jina naitwa Prince Khan, behind the camera niko na super duper producer anaitwa Willy Chambua. Hii ni Singida Plus ya Singida Tanzania. Ciao.
Nauliza, oya nani kamwaga pombe yangu? Sinauliza. Ukileta tisa tisa, leo nachafua meza. Kodi ya nyumba nimeshalipa, acha Ngoma zinashuka kwa chini na kwanga sharukani yule mindi wa kusini nikishalewa bado najiamini najiona Michael Jackson nikiwaga stejini.